Leo nimekuja kuongea kwa uchungu, nimekuja kuongea kwa gisi ambayo kila mtu alikuwa anadhani kwamba haiwezi kutokea. Ni kuhusu Puff Daddy, msanii mkubwa sana Amerika, Marekani. Ni msanii ambaye kizazi na kizazi walikuwa na msifu na alikuwa anafungua milango, ila kwa sasa iko katika mikono ya serikali. Puff Daddy ni mtu maarufu sana, ni mtu ambaye ameitengenezea pesa kwa muda mrefu sana, ila kuna wengine hawamjui na wengine waliwahi kumsikia kwa sababu amefanya mziki zamani sana na amefanikiwa katika mziki na akaamua kufanya biashara ili kuwa tajiri. Mpaka sasa tunapomzungumzia, huyu alikuwa ni tajiri ambaye alikuwa anaaminika katika Marekani. Ila kwa sasa kitu ambacho ningepashwa nikuambie, ningepashwa ujue ni kwamba Puff Daddy kwa sasa yuko katika mikono ya serikali, na tujue kwamba naye atakuwa kama R. Kelly, atakuwa kama hao wengine ambao serikali inazidi kuwatoea macho. Ila acha tuone, nikizani mengi zaidi utaifuata baadaye.